Siku mimi nikikosa pesa yoyote ya kumpa yule, maneno yote, chuki zote atazihamishia kwako. Sasa kama na uko tayari kuingia kwenye mgogoro niambie.
Hivi Mabele, unajisikia unachokiongea? Unajisikia unachokiongea?
Kaushibe ni mkorofi. Tena sio kawaida, nakwambia kabisa ni mkorofi, mkorofi, mkorofi. Na ikitokea siku akagundua mimi na wewe tuna mahusiano yoyote, haki ya Mungu mimi nakwambia hapo utapama. Atakupa notice yule.
Ni bora nipe notice kuliko kunipangia jinsi ya kuishi na wewe. Umenielewa?
Basi sawa, lakini naomba leo hili swala tuliahirishe, hili zoezi tuliahirishe. Zuu, naomba tuelewane hapo. Sawa. Usiogi wala taenda hivyo.
We Komoni. We Komoni.
Ah, leta unga. Hii hapa buku jelo. Hii buku jelo. Hiyo buku jelo.
We mweu. Haya, kulikoni? Wewe si nimekwambia ukanunulie juisi?
Nachelewa shule.
Uko shuleni unasoma nini wewe? Eh? Unachelewa shule, uko shuleni unasoma nini? Hebu njoo bwana.
Njoo anko. Leo umenifurahisha. Kumbe unapenda skuli hivyo eh? Anko. Anko, sasa leo nakuuliza maswali yangu mawili matatu tu. Tena ya English, ya Kiingereza. Au sio? Are you good?
Yes.
Ehe, hapo ndo mambo hayo. What is your name?
Njiti.
Njiti wa Njitile. Sasa mjomba nikwambie, ukabukue kweli kweli.
Koma wewe, usimfundishe mwanangu ujinga. Na wewe zaa kwako mtume. Njiti njoo mama eh. Njoo mwanangu Njiti eh, njoo mama eh. Na wewe ukikua utamtuma kwako.
Mjomba nenda.
Ujambo mwanangu.
Jambo shika baba.
Marhaba mwanangu Njiti. Naona unaenda shule.
Najisikia poa.
Poa eh?
Karibu.
Asante. Na ni vipi huyu anajiandaa kwenda shule na ulisema anaumwa?
Jamani, hata mimi mwenyewe nashangaa. Maana nikisema mimi naonekana muongo.
Njiti mwanangu, unajisikiaje? Vipi unajisikiaje?
Mimi siumi baba.
Hii jamani Njiti mwanangu. Basi unaumwa mama eh?
Isiwe issue. Wacha mimi nimchukue nimpeleke hospitali.
Nishampeleka hospitali.
Naomba cheti basi.
Sikumbuki kilipo. Ila alikutwa na malaria kidogo.
Basi wacha mimi nimsindikize shule. Njoo mwanangu.
Kwa hiyo cheti kimeliwa na panya.
Unanitaka eh? Unanitaka na kuuliza?
Wewe unapendaga mayai. Kuagizia mayai kule, maziwa ule ushibe. Sawa mwanangu? Ah. Naona mayai haya.
Nikuletee maji ya kunawa. Haya. Haya. Karibu mwanangu.
Haya poa. Alafu jana umeenda shule Njiti? Safi sana mwanangu. Unajua mimi napenda usome. Sawa, alafu mama aliniambia jana unaumwa, alikupeleka hospitali gani?
Mimi siumwi baba.
Wewe mamako jana sikanipigia simu ananiambia unaumwa wewe.
Kwa ukimpa hela anaenda mchana apika anaenda kununua chipsi tu.
Ina maana hata hamli chakula chochote cha nyumbani pa. Na usiku anaenda hapo.
Kwani popote anacheza singeli. Na hataki mimi niende shule.
Usijali mwanangu, sawa?
Kunywa chai, shiba, alafu tutaongea. Na mimi mwanangu nataka usome, utasoma sawa? Na utafika mbali, umesikia? Haya, kunywa chai, sawa? Kula kula mayai yawe mpaka yaishe, umesikia?
Ungekuwa mwanamke wewe, vifaa vyako vya kichwani vipo kamili, ungemsingizia mwanao ugonjwa. No, yani wewe unamfanya mwanao kitega uchumi.
Basi zaa na wewe kwako ili upate kumsingizia. Si unaona anafaidi sana au?
Mimi mwanamke niliokaa ndani siku zikatimia na nyakanga wangu. Nimeenda leba nikiwa kamili, sio kwa kuungaunga.
Hey, ungekuwa umefundwa ungeachika.
Ha! Nani kakwambia watu tuliofundwa tunaachika? Wanawake tuliofundwa hatuachiki kwa sababu hatupendi ujinga, tunajiamini.
Una lolote maviabata mtupu. Mwanamke gani inapita wiki nzima utongozwi?
Halo. Ah, funika kombe we mwanadamu, watu wapite kusafisha macho. Nakuonea huruma sana.
Na bado utadandia sana mabwana za watu mwaka huu.
Kama sitongozwa mabwana za watu kwangu wamekujaje?
Sasa nakwambia hivi, wiki hii usipolipa kodi yangu, humu ndani utaama.
Kuhusu hilo wala usijali. Maana hela inatoka kushoto inaingia kulia. Niache mimi mtoto wa Kizalamu, mbele vanga nyuma mdundiko.